بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Katika darasa zetu za wiki iliyopita, kadhalika mwanzoni mwa wiki hii, tulizungumzia hadithi adhim iliyopokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ya ubashiri au utabiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kuwa Uislamu utapata nguvu katika kipindi cha maimamu 12 na makhalifa wa 12 wa Kiislamu. Tulitaja hadithi hii ambayo imepokewa kutoka kwa sahaba Jabir ibn Samura radhiyallahu ta'ala anhuma. Hadithi hii imepokewa na maimamu wa hadithi wakubwa kama vile al-Imam Ahmad bin Hanbal katika musnad yake, na al-Imam al-Bukhari Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Vile vile kadhalika imepokewa hadithi hii na al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim an-Naisaburi, kadha al-Qushairi. Pia hadithi hii imepokewa na al-Imam Abu Dauda Suleiman ibn al-Ash'ath as-Sijistani katika sunan yake, kadhalika al-Imam Abu Isa Muhammad bin Isa bin Saura at-Tirmidhi katika al-Jami' yake na wengineo. Wameitaja hadithi hii tukayanukuu na matamko yao, yani matamko yaliyomo kwenye vitabu vyao, ili kuitazama hadithi hii na kuiweka katika mizani ya uchambuzi, kwa sababu Rafidha kila uchao na uchwao wao huipigia kelele hadithi hii na kuifanya kuwa ni hujja ya kutulazimisha sisi ahlus sunnah wal jamaa kwamba tuifuate kwa kuwa tumeikiuka, tuifuate kwamba tukubali kwamba maimamu ni 12 tu na ndio wale maimamu wao Wanaowaitakidi wao. Na katika jambo hili sisi tumekosea kwa kukubali kwamba khalifa wetu wa kwanza ni Abu Bakr, kisha Umar, kisha Uthman, tukamkiuka Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo sisi na waliotutangulia katika sabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar, sisi na wale wa mwanzo waliotutangulia katika muhajirin na katika ansar, na wote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahlu Badri, ahlu Uhud, ahlu bai'ati Ridwan, ahlu Hunain, ahlu Khandaq, ahlu al-Hudaybiyah, ahlu Tabuk, wote waliohudhuria katika mashahidi zote hizo na wale waliokuja baada yao katika masahaba na tabi'in, yani walikuwa baada yao walikuja maslamatul fathi mathalan, waliosilimu baada ya fathu Makka, na waliokuja baada yao baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam na mpaka zama za maimamu wakubwa na wengineo, wote waliokubali utaratibu huu tunaosema kwamba khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Mtume kufariki ni Abu Bakar, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali. Hawa wote wamo ndani ya makosa kwa kukiuka utaratibu huo, kwa sababu utaratibu kwa mujibu wa nadharia zao na kwa mujibu wa fikra zao na itikadi zao wanazoitakidi kwamba khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Ali, kisha mwanawe Hasan, kisha mwanawe Ali bin Abi Talib, mwanawe wa pili Al-Husayn, kisha watoto watokanao na kizazi cha Hussein kupitia Zainul Abidin na kuendelea mpaka kufikia imamu wao wa 12. Hujja yao na mategemeo yao ni hadithi ambayo tunaisoma, hadithu la yazalu hadha ad-dinu azizan mani'an ila 12 khalifatan, haitaacha au itaendelea dini hii, haitaacha kuwa dini hii ni yenye nguvu yenye kunusuriwa mpaka kutimia maimamu 12. Wanaitafsiri hiyo mpaka maimamu 12. Faqala kalimatan, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema neno ambalo sammaniha nnasu, walinitia uziwi watu, sikulisikia. Faqultu li abi ma qal, nikamwambia baba yangu amesema nini? Qala kulluhum min Quraish. Qala kulluhum min Quraish. Amesema baba kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema wote hao watokana na Makuraish. Kwa hiyo hadithi hii wanatukadiria sisi maimamu 12, maimamu ni 12. Lakini walillahi alhamdu, katika majalisi zilizopita tumejaribu kuitazama hadithi yenyewe kama ilivyo lafzi lake kwa matamko yake yote, tukaona kwamba kumbe hadithi ilikuwa haifidishi hasr. Hadithi kwa matamko yake yote haifidishi kudhibiti idadi, kwamba idadi ndiyo hiyo tu iliyothibiti na hakuna zaidi ya hapo. Kumbe hadithi kwa lafzi alfadhi zake na namna yake ilivyo hakuna hasri ndani yake. Na hasr ni mlango muhimu sana katika milango ya ilmu ya al-maani, ina faida kubwa na athari kubwa sana katika kufahamu kitabu na kufahamu sunna, bali kuyafahamu maneno ya Waarabu kwa ujumla. Ndipo pale ikawa wanawachuoni wanashartisha kwamba yoyote anayetaka kukitafsiri kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ni wajibu au ni faradhi juu yake kujua elimu 12 za lugha ya Kiarabu au 13. Katika elimu zinazotajwa mwanzo mwanzo ni ilmu al-maani. Ilmu inaitwa ilmu al-maani, ambayo ni moja katika elimu tatu za balagha, kwa sababu kuna maneno kama haya, aina kama hii ya maneno Inaweza ikamtatiza mtu alafu akaleta ufahamu wa kimakosa, akaingia katika ufahamu sio, akapotoka, kisha akawapotosha watu wengine kwa kujua au bila ya kujua. Sasa hadithi yenyewe na matamko yake haifidishi hasa kwamba hamtakuwa nyinyi isipokuwa na maimamu 12 tu. Hadithi haijafundisha hivyo, bali hadithi inaelezea kwamba Uislamu utapata nguvu katika kipindi cha maimamu 12. Kwa hiyo maimamu hao au makhalifa hao, kipindi cha makhalifa 12, katika baadhi ya alfadhi imekuja khalifa na baadhi ya alfadhi imekuja amir. Baadhi matamko imekuja kwa neno khalifa na matamko mengine imekuja neno amir, kiongozi au khalifa, yani mtawala. Kwa hiyo wanaweza wakawa makhalifa 40, 50, 100, lakini Uislamu utapata nguvu katika kipindi cha 12. Uislamu utapata nguvu kipindi cha maimamu na makhalifa na watawala 12. Uislamu utakuwa na nguvu sana kuliko kipindi kingine chochote, kuliko kipindi cha wasiokuwa hao 12. Kwa hiyo tulipoitazama hadithi hii alafu tukawatazama hao wanaodhaniwa kwamba ndio makhalifa na maimamu kwa upande wao wanaowataja, tukaona kwamba hadithi hii pia haihusiani na hao, kwa sababu katika hao maimamu wao 12 waliowatawala Waislamu na kuwaongoza na kuyasimamia mambo ya Waislamu ni wawili tu, wengine wote hawakuwa. Naye ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye yeye kwetu sisi ni khalifa wa nne, na wa pili ni mwanawe Ali bin Abi Talib akiitwa Al-Hasan, kaka yake Al-Husayn. Na huyu bwana yeye alitawala kwa muda wa miezi 6 tu, kisha akaamua kujiuzulu madaraka alionayo ambayo ameyarithi kutoka kwa baba yake, na watu walimbai baada ya kufariki baba yake. Yeye kwa maslahi aliyoyaona akaona ajiuzulu, amwachie nafasi ile Muawiya ibn Abi Sufyan. Kusema utakachokisema kuhusu Muawiya, lakini Ali Al-Hasan ibn Ali alijiuzulu akamwachia Muawiya. Hivyo ndivyo hali halisi ilivyokuwa. Kwa mtu amependa au hajapenda, hali ilikuwa hivyo, ndivyo ilivyotokea. Kwa hiyo Al-Hasan akajiweka pembeni, akajiuzulu, Muawiya akaendelea kutawala, na huo ulikuwa ni mwaka wa 41 Hijiria. Lakini wengine wote waliobakia hao katika hao 12 wote waliobakia 11, yani waliobakia 9, kwa sababu mmoja mpaka sasa wanasema bado hajatokea, na kweli hajatokea. Sisi tunasema kwamba hajazaliwa, wao wasema kashazaliwa, amejificha na atakuja akhiri zamani. Kwa hiyo hajatawala bado. Kwa hiyo wote hawa katikati hapa 9, hakuna hata mmoja aliyewahi kuwa khalifa, kuwatawala watu, kwa maana ya kwamba akawa yeye ndiye kiongozi wa Waislamu. Wacha ule uimamu wa kiroho kwamba mtu ana ilmu tukamwita imamu kama alivyokuwa Imamu Malik au Abu Hanifa au Ash-Shafi'i au Ahmad bin Hanbal rahimahumullahu ta'ala au wengineo, kama tunavyozingatia kwamba kuna al-Imam Jaafar as-Sadiq na wengineo, al-Imam Ali bin Hussein Zain al-Abidin, kiroho, kwa sababu ni watu wenye ilmu, wamekuwa maimamu aima. Tutazungumzia uimamu kwamba mtu mtawala anawatawala Waislamu na ndio kiongozi wao, wanamrejea katika mambo yao, ndiye anayeongoza swala za jamaa, ndiye anayeongoza swala za aljumua, ndiye anayeongoza swala za Idi, ndiye anayeongoza swala za kusuf na khusuf, ndiye anayeongoza ibada za haji, ndiye anayeongoza ibada za jihad fi sabilillah, Yeye ndiye aliyetuma vikosi na vikundi mbalimbali na kuihami hauza ya dini na daula ya Kiislamu. Yeye ndiye anayeingia mikataba na nchi nyingine za wasiokuwa Waislamu. Yeye ndiye ambaye anawatawalisha makadhi, ikawa anateua katika miji makadhi na maamiri wanaotawala kwa niaba yake. Ndio kazi zake anazozifanya sasa, kuongoza umma. Hawa tisa hakuna hata mmoja aliyebashiri jambo hilo, bali kuna wengine tumeona kwamba waliishia kujitenga nyumbani, majumbani mwao, wala hawakutoka katika mambo ya watu wote, kama Ali ibn Hussein Zainul Abidin. Bali waliwapa bai'a wengine wasiokuwa wao, waliwapa bai'a, yani kiapo cha utiifu, kukubali kwamba fulani ndiye mtawala, walifanya hivyo. Kwa hiyo hili pia likatupa ushahidi kwamba hao wanaosingiziwa kwamba ndio wanahusika na hadithi hii na ndio maimamu 12, tumeona kwamba kwa mujibu wa uhadithia na historia hawahusiki. Sasa haya tunayazungumza kwa lengo la kupeana maarifa na kuzinduana, kwa sababu sisi ni matulabu ilm, tumekusanyika kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutafuta elimu. Tumekuja katika markazi hii, tuna haki ya kujua mambo kama haya. Tujue kwanza, tuwe na ilmu, lakini pia tuwafikirie wenzetu, kwa sababu jamii tuliyoiacha huko inapotoshwa. Kuna watu wameamua kwa maksudi, wakitumia njia mbalimbali kuwapotosha watu na kuwaingiza watu kwenye dhalala. Si wanaambiwa hawa mawahabi kazi zao kuwakufurisha Waislamu, wanavunja juhudi za mashekhe wakubwa zimefanyika humu, wao wanaona kama si chochote, wanaambia watu shirki kadha wa kadha, bid'a. Kwa kuna watu wanajitolea, wanapambana na kupambana na hao wanaoitwa mawahabi kwa kauli hizi, lakini wakasahau kwamba kuna watu ambao ni hatari zaidi sasa, kwa sababu wao si kwamba wanawakosoa mashekhe wa kihumu mwetu na sehemu nyingine, la, hawa wanawatukana na kuwakufurisha maswahaba hasa walioleta Uislamu. Kuna watu wao tuhuma zao zote na wito wao wote wanaelekeza tuhuma zao na wito wao huo kwenye kuteremsha heshima na nafasi walionazo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba si chochote. Kwa nini? Kwa sababu umekhalifu hadithi hii na ile na ile na ile. Sasa jamii inapotoshwa namna hiyo sio jambo dogo, ukaona kwamba ni jambo tu la kawaida tu, la. Kwa hiyo maadamu wewe ni talibul ilmi, watakiwa uyazingatie yanayosemwa katika hujaj na adilla na barahin, uzingatie. Ukisoma usome ujue kwamba hali hiyo iko katika jamii yako na unatakiwa upambane nayo, na kupambana ni kwa elimu na kwa hujja. Usikubali hata siku moja watu kuwachezea as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, wa minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa man ba'dahum radiyallahu ta'ala anhum ajma'in من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن أهل بيته وأزواجه الطاهرات. Katika ahli baiti zake kina Abdullah ibn Abbas, kina Al-Abbas na wengineo, katika ahli baiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kujua haya, kwa sababu propaganda imekuwa kubwa dhidi ya wema hao. Kwa hiyo juhudi zetu tusizitoe tu katika kujikosha na kujitakasa sisi na baba zetu na mashehe zetu, tufahamu pia kuna nafasi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ambao sasa hivi si sasa tu, lakini jambo sasa hivi limekuwa zaidi, na watu wanakuja na mbinu za mbuni. Kwa hiyo mtu anajificha kutia kichwa chake kwenye mchanga akiona kana kwamba vile haonekani.
Wanatumia mbinu za mbuni. Mtu analia kama vile yeye ndio kadhulumiwa, kumbe ndio dhalim. Kwa hiyo wanatumia baadhi ya matukio kwa ajili ya awatif, kuamsha hisia na mengineyo, hasa kama tukio la kuuawa Al-Husaini radhiyallahu ta'ala anhu ardah, ambalo Waislamu wote wanasema kwamba hii ni dhulma na huu ni ubaya. Sasa kuna watu hujipa nafasi kana kwamba wao walia sasa, kwa kuwa wale wengine wasiolia na kujipiga vifua wale ndio walifanya. Kwa hiyo hali iko namna hiyo. Sasa sitazungumza sana katika nukta hii, nataka tuende kituo kidogo. Leo tutaangalia nje, yani si kwenye matamko ya hadithi yenyewe, bali tutafanya kama tulivyofanya darasa iliyopita, tutasoma baadhi ya maneno yaliyonukuliwa kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu kubatilisha nadharia hii na kubatilisha mtazamo huu ambao unadaiwa na baadhi ya watu kwamba makhalifa 12 ni hawa tunaowataja au wanaotajwa kwamba ndio hao maimamu wa Ahlul Bait kutokana nao na kizazi cha Ali bin Abi Talib na Fatima radhiyallahu ta'ala anhuma. Kitendo cha Ali bin Abi Talib kutoka nyumbani kwake na kwenda kutoa kiapo cha utiifu, yani kutoa bai'a kwa Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhuma, ni ushahidi wa kutosheleza wa kwamba maana ya hadithi hii sio wanavyoitakidi hao Ar-Rafidha. Kwa hiyo tulisoma sehemu katika maneno yake na leo tunaangalia sehemu nyingine. Mara nyingi kipindi cha nyuma ilikuwa nikija na vitabu vyao vilivyochapishwa na wao wenyewe, imma na Bilal Muslim Mission of Tanzania au Al-Itra na mfano wa vitabu kama hivi ambavyo na taasisi kama hizo za Ashia al-Ithna Sharia hapa Tanzania. Mara nyingi ilikuwa nikija na vitabu hivyo na viko walillahi alhamd, tena vingine vya Kiswahili. Leo nimekuja na baadhi, lakini moja katika vitabu vinavyothibitisha kwamba Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu alisimama yeye mwenyewe akenda kumpa bai'a Abu Bakr, kadhalika kumpa bai'a Umar. Moja katika vitabu hivyo ni kitabu kinachoitwa Aslu Shi'ati wa Usuluha. Aslu Shi'ati wa Usuluha, yani maana yake ni asili ya Ushia na misingi yake. Hivi vitabu viko vya aina mbili, kiko cha Kiarabu na kiko cha Kiswahili, na pengine hivyo katika lugha nyingine za Kiingereza, lakini nilivyokuwa navyo mimi nina kitabu cha Kiarabu chaitwa Aslu Shi'ati wa Usuluha na kitabu cha Kiswahili kilichotarjumiwa hapa Tanzania na Musabbah Shaban Mapinda ndiye aliyekitarujumu kitabu hicho, chaitwa Asili ya Ushia na Misingi Yake, katika ukurasa wa 70, na kile cha Kiarabu katika ukurasa wa 123 mpaka 124. Anasema hivi: wahina raa al-khalifatayn, يعني الخليفة الأول والثاني بذل أقصى الجهد في نشر التوحيد وتجهيز الجنود وتوسيع الفتوح، ولم يستأثرا ولم يستبدا، بايع وسالم، بايع وسالم. محمد حسين آل كاشف الغطاء ndio mwenye kitabu hicho. Muhammad Hussein Al Kashif al-Ghita ana kitabu hicho chaitwa Aslu Shi'ati wa Usuluha. Anasema maneno haya, na yeye ni mmoja katika wanawachuoni wa Shia al-Ithna Ashariya. Anasema Imam Ali alayhi salam, hii ni tarjama sasa kutoka kwenye vitabu hicho kitabu cha Kiswahili. Tarjama yake imekuja hivi: Imam Ali alayhi salam, yaliandika AS katika mabano akikusudia kwamba alayhi salam. Imamu Ali alayhi salam alipoona makhalifa wawili, wa kwanza na wa pili, wakijitahidi katika kueneza tauhidi, katika mabano kumpwekesha Allah, Na kutayarisha majeshi kwa ajili ya jihadi katika mabano, na kukunjuka kwa ufunguzi wa miji na kuiingiza katika Uislamu, na hawakujipendelea wala hawakufanya dhulma. Ali alitoa kiapo cha utiifu na alijisalimisha. Kwa Ali bin Abi Talib alipoona jamaa hawa, yani Abu Bakar alipotawala, mara Umar alipotawala, alipokuwa khalifa, ikawa juhudi zao zote wanazozifanya ni kueneza tauhid, kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Juhudi zao zote ziko katika kueneza Uislamu kupitia njia ya jihad fi sabilillah kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kukunjuka miji, ikawa miji inaingia katika Uislamu kama historia inavyotueleza, ikawa fathu inapatikana, miji isiyokuwa ya Kiislamu yawa ya Kiislamu. Sasa Uislamu unaenea, Uislamu aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu watu hawa ikawa wafanya hayo si kwa lengo la kujilimbikizia mali na kutaka kufanya dhulma, la, walikuwa hawajipendelei wao wenyewe, na huo ndio ukweli, na wala hawakuwa hawakifanya dhulma, hawakumdhulumu mtu chake. Yeye akaona akubali kutoa kiapo cha utiifu, akafanya hivyo kama tulivyoeleza katika darasa iliyopita kwamba mimi nilikwenda kwa Abu Bakari nikatoa kiapo cha utiifu, nikasimama katika matukio hayo mpaka ikabainika batili na ikaondoka, nikawa juu neno la Allah, hata kama watatukia makafiri. Abu Bakari aliyatawalia mambo hayo na akafanya wepesi na akanyosha, akapita njia ya kati na kati. Asema Ali, mimi nikasuhubiana naye kwa ajili ya kumnasihi na nikamtii kwa yale ambayo amemtii Allah kwa kujitahidi. Na tuliyanukuu kwamba yametokea na yamo katika vitabu vyao kama tulivyonukuu kutoka kwenye kitabu Biharul Anwar cha Muhammad Baqir Al-Majlisi. Na walillahi alhamdu, pia kitabu hiki pamoja kina mavolume mengi 110, lakini pia tuko nacho kama ushahidi kuonyesha kwamba maneno yenu haya. Sasa suala lililopo ni kwamba je, sisi tunaviamini na kuvisadikisha vitabu hivi au la? Hapana, si kwamba tunaviamini, kwamba tunajua uongo uko mwingi humo, lakini kwa sababu ndio vyenu, kwa sisi tunavitumia kwa sababu vyenu. Wewe tuambie hivi vyetu vyenu ndio tunasema hivyo. Pengine hivi vyetu tunavyovisema, nikwambia kwenye Sahihi Bukhari kasema hii kadhaa, kuna hadithi yasema kadhaa, tuambia hiyo ni hadithi ya Bani Umayya imeandikwa na vibaraka. Sasa hizi ni katika zile zilizoandikwa na maadui wa Bani Umayya haya, bali maadui wa Khulafa ar-Rashidin. Sasa lau angekuwa Ali bin Abi Talib anaitakidi kwamba ameporwa ukhalifa na amedhulumiwa haki yake aliyopewa na Allah, kwa sababu wao wanasema Allah ndiye aliyemchagua na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyemtangaza huko Ghadir Khum na kwingineko, na hadithi ziko wazi kama wanavyosema, na wanasema cheo cha uimamu na ukhalifa ni kama cheo cha utume, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyochaguliwa kutoka kwa Allah, basi na hivyo hivyo khalifa ndivyo anavyochaguliwa, na cheo chake ni kama cheo cha ukhalifa cha uimamu ni kama cheo cha utume. Haya ni maneno wanayazungumza wala hawayafichi, si kwamba wanazuliwa. Sasa inakuwaje kwamba sasa wewe wajua kwamba huyu si mtume mathalan, wajua huyu si mtume, adai mtume, alafu wenda wamkubalia? Yani mfano katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika Ijumaa tulieleza kwamba katika zama zake kuna watu walijitokeza wakadai utume. Miongoni mwa hao ni Al-Aswad Al-Ansi yule wa Yemen, Dhul Khimar, anaitwa Ahbala ibn Ka'b ibn Ghawth Al-Midhaji min Bani Midhaj au Al-Aswad Al-Ansi, alidai utume. Sasa Mtume swalla sallam naye atoke amkubalie kwamba na mimi nashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah. Inawezekana vipi na mtu huyu kadhab?
Au katokea huko Al-Yamama akatokea mtu aitwa Musailima, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuita kwamba ni Musailimatul Kadhab, yakawa ndio lakabu yake hiyo mpaka kiyama, la Musailimatul Kadhab, na wengineo waliodhihiri. Sasa iweje tena wewe tena umsadikishe yule mtu? Na ninapiga mfano huu kwa kuwa cheo cha ukhalifa hakina tofauti na cheo cha utume, vyote ni vyeo vya kuchaguliwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Iweje sasa wewe ambaye ndiye khalifa wajijua kwamba mimi ni khalifa na huyu ni muongo, si khalifa, ametawala kwa mabavu, alafu wewe utoke nyumbani kwako uende mpaka msikitini utoe kiapo cha utiifu? Walipoliona jambo hili liko hivi Arrafidha, kwa kuwa wao ni watu ambao hawajali kusema uongo katika mambo ya dini, ndipo pale kwenye vitabu vyao, baadhi ya vitabu vyao wanaeleza maneno, lakini maneno yenyewe wanadhani kwamba ni hujja. Wakati mwingine mtu anaweza akatapatapa ikawa hana mahali pa kushika, pengine umemuingiza katika mahali ukamsimamishia hujja, sasa ikawa hoja amefilisika, yeye hana, akaanza kutapatapa, atafuta mahali pa kushika, akashika popote pale. Yani akawa mfano wa mtu anayekufa maji, mfa maji, anaweza kung'ang'ania tuhlub. Tuhlubi ni mwani, ni vitu vinavyoota baharini au vinapatikana katika baharini au katika sehemu za maji. Tuhlub, mwani, au vitu kama magugu maji ambayo yanaelea katika maji, katika maziwa. Sasa yeye afa maji, ashika gugu maji kwamba hili litamsaidia pengine kuokoka, akilikamata azama nalo. Kwa ni yule kutapatapa tu. Kwa hiyo anaweza kushika mahali akaona kwamba kama vile kashika hujja, kumbe ile hujja ndio inayomuangamiza, si hujja. Sasa wakasema hivi, Ali bin Abi Talib hakwenda kwa khiari yake wala hakwenda mwenyewe katika kutoa bai'a. Abu Bakari alituma watu wakiongozana na Umar kwenda nyumbani kwa Ali bin Abi Talib. Walipofika wakagonga mlango, lakini hawakufunguliwa, wote wakawa wako ndani. Ilikuwa kuna baadhi Banu Hashim wako nyumbani kwa Ali bin Abi Talib. Lakini jambo la ajabu ni kwamba aliyetoka kwenda kufungua mlango alikuwa ni mke wake Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, ambaye ni binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bibi Fatima radhiyallahu ta'ala anha. Wanaume wagonga huko kwa nguvu, Umar agonga kwa nguvu mlango. Wale wamekaa ndani wanaume akiwemo Ali bin Abi Talib na wanaume katika Banu Hashim. Lakini namna mlango ulivyogongwa ilibidi atoke Bibi Fatima radhiyallahu anha akafungue mlango. Sawa. Sasa wanasema alipofika pale kwa ajili ya kufungua mlango, Umar aliupiga teke ule mlango. Kuupiga teke mlango ule ukenda ukambamiza Bibi Fatima radhiyallahu ta'ala anha. Kwa hiyo akabanwa baina ya mlango na kiambaza cha nyumba, akabamizwa na ule mlango, na yeye alikuwa ni mjamzito, na kwa sababu ya kubamizwa kule na ule mlango, kubamizwa ambako kumefanywa na Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu kulisababisha mimba ya Bibi Fatima radhiyallahu ta'ala anha kuharibika. Mimba yake ikaharibika ikatoka. Wanaume wamekaa huko, si wako uwani au wako sitting room au wako wapi, lakini matukio haya yatokea mlango wa mbele alipokuja kugonga Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo akadhurika bibi huyu, hivyo ndivyo anavyoeleza, alipodhurika, na ndiyo sababu iliyopelekea kufariki. Miezi 6 tu baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye alifariki, na sababu ya kufariki kwake ni lile teke lilipigwa na Umar kwenye mlango, mlango ukenda ukambamiza na mimba ikatoka. Kwa hiyo akaavya mimba radhiyallahu ta'ala anha. Sasa haya, baada ya hapo wakaingia wakamchukua Ali. Omar na wenzake wakaingia wakamchukua Ali, wakamkwida.
Wakamkamata nguo yake wakawa wanamnyanyua, na huku atembelea vidole Ali bin Abi Talib, apelekwa msikitini kinguvu nguvu, wakamburuta. Hivi ndivyo wanavyosema. Sikutaka kuja na mirundo ya vitabu hapa, lakini mwenye Mikesha ya Peshawar ameeleza hili. Kitabu cha Kiswahili kinaitwa Mikesha ya Peshawar, amelieleza hili. Kitabu cha Kiswahili ambacho kimefanywa tarjama kutoka kwenye Kiarabu chaitwa Layali Peshawar, Mikesha ya Peshawar, na wengineo wengi tu. Wengine wameandika kitabu maalum hasa kulizungumzia tukio hili. Haya, ikawaje? Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu walipomkwida wakamburuta yule bwana, wakaenda naye mpaka msikitini, tatoa bai'a au toe kinguvu. Kwa alipoona hali namna ilivyokuwa hasa fitna, akakubali. Ndio akakubali Ali bin Abi Talib kutoa bai'a. Haya tulieleza mara nyingi sana, tukatoa challenge katika hili. Leo siko katika upande huo. Haya, haikuishia hapo. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib akatoa kiapo cha utiifu, lakini chini ya kutezwa nguvu, kutumiwa askari waovu kwa kutezwa nguvu. Sasa ukitazama utaona kama si Ali yule tunayemjua sisi, kwamba Ali huyu ni mwingine tofauti kabisa. Anachukuliwa namna hii kilaini laini, afanyiwa hujuma kwenye nyumba yake, ahujumiwa mke wake, apigwa. Hata kuangalia sasa mtoto wa watu, mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akashapigwa, mimba imeharibika pale, basi hata namna kumsaidia hakuweza, watu wakaja wakamchukua wakamtoa tu, yeye tu ameridhia udhalili huo, anapelekwa na huku watu wamemkwida. Ni kina nani waliokuwa na nguvu hao kumshinda Ali bin Abi Talib? Ni kina nani hao waliokuwa na ujasiri wa namna hiyo kumfanyia Ali bin Abi Talib vitu kama hivyo? Na yeye akakubali. Ali bin Abi Talib huyo ni yupi? Lakini sasa hapa walitaka kulihafifisha hili jambo kwamba hakwenda kwa hiari yake. Kwa hiyo halikwenda vipi? Halilazimishwa, wakajenga mazingira haya. Kwa hiyo walidhani kwamba hii itakuwa ni hujja dhidi ya ahli sunnah wal jamaa, kumbe ndio wamezidi kujaribu jambo. Sasa maandiko mengine yanaona kwamba yeye alikwenda kwa hiari yake bila kulazimishwa na mtu, bali alimuita Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu nyumbani kwake, akazungumza naye, mbona imekuwa hivi, mbona imekuwa hivi. Alizungumza Ali bin Abi Talib mpaka Abu Bakari akalia, lakini Abu Bakari naye akamfahamisha kwamba mimi sisi hatukufanya jambo hili katika hali hiyo unayosema wewe au kwa utashi wetu, ilikuwa 1 2 3. Akamfahamisha naye, iko haja pia ya kusomwa maneno yaliyopita baina yao. Basi Ali bin Abi Talib aliposikia maneno ya Abu Bakar namna alivyosema, kwa ridhaa yake akatoa ahadi, akamwambia mau'iduka al-ashiya, miadi yako mimi na wewe ni wakati wa dhuhuri, mimi nitakuja mchana msikitini. Kwa hiyo ndio akaenda kwa hiari yake msikitini. Ndio maana katika maneno aliyosema hapa, walamma raa au famashaitu inda dhalika ila Abi Bakr fabayatuhu, nikenda mimi kwa Abu Bakri wakati huo nikampa bai'a, mimi. Kwa hiyo Abu Bakar alikuwa ni khalifa kwa kukubaliwa na masahaba wote akiwemo Ali bin Abi Talib. Na hadithi hii iko hivyo hivyo, la yazalu hadha ad-dinu azizan mani'an ila 12 khalifa. Kwa hiyo hili lazima mlifahamu kwamba liko hivyo. Hizi ni katika hoja za nje, na hoja hii ni hoja kwa hadithi zote wanazozitoa kama shubuhati. Hadithi zote ambazo wanazitoa kama shubuhati za kutaka kukuteka wewe kwamba ukhalifa wa Abu Bakar na Umar na Uthman ni batil kwa kuwa wamemtangulia Ali bin Abi Talib. Hoja zote hizo, moja katika hoja ya kuzivunja hoja hizo, baada ya kuitazama hadithi yenyewe kwa mtazamo wake wa ndani Kama uwezekano huo upo na ukachambua kama tulivyofanya, basi ukimaliza hapo kuna hoja za nje. Moja ni hii, kitendo cha Ali bin Abi Talib kukubali kuwa chini ya taa ya Abu Bakar na Umar na Uthman na kuwa yeye ni mtiifu, kula kiapo cha utiifu. Miongoni mwa hoja ambazo pia tunazitoa, tumesema tunakwenda kidogo kidogo, haina haja kutanua maneno mengi sana, ni maneno ya Ali bin Abi Talib ambayo ni barua Ali bin Abi Talib aliiandika. Barua hiyo imenukuliwa katika barua nyingi na misemo mingi na khutba walizozikusanya kwenye kitabu hiki kinachoitwa Nahjul Balagha. Hiki ni kitabu cha Mashia na kina manzila kubwa sana. Wanasema kwamba kimekusanya maneno na barua na misemo ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Kitabu hiki chaitwa Nahjul Balagha kina shuruhat nyingi tu. Kuna sharhi ya Mu'tazila mmoja akiitwa Ibn Abi al-Hadid, iko sharhi ya Habibullah al-Khui, mimi nazo sharhi kama nne hivi, mujalladat, si kwa mujalladi minne mitatu, la, kuna ambayo iko mujalladi 28, nyingine mujalladi 12, nyingine mujalladi 10. Sharhi ya kitabu hiki Ibn Abi al-Hadid, mmoja ni katika Mu'tazila na wengine wote walibaki na Mashia na Sharia kama Habibullah al-Khui ni Mshia Safawi katika daula Safawia. Sasa kitabu hiki pia kiko katika Kiswahili sasa hivi. Hii ni tarjama ya Nahjul Balagha, imeandikwa hapa nje majmua ya khutba, amri, barua, risala, mawaidha na semi za Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Alizikusanya mtu mmoja akiitwa Sharifu Ar-Radhi. Kimetarujumiwa kitabu hiki na mshia mmoja Mtanzania akiitwa Haruna Pingili. Kimetolewa na Al-Itra Foundation hiki kitabu. Kwa hiyo humu ndani amenukuu maneno ya Kiarabu na maneno ya Kiswahili, yani amefanya tarjama kwa Kiswahili, amenukuu maneno akafanya tarjama. Sasa katika yaliyomo humu ndani kuonyesha ushahidi wa wazi kabisa kwamba hadithi ile si sawa vile wanavyotafsiri wao kwamba inawahusu maimamu wao 12, kwamba ndio maimamu wanaokubalika na wengine wote makosa. Kwa maneno ya Ali bin Abi Talib ina maana ya kwamba sio maana yake ile, maana ni hii tunayoeleza sisi. Sasa katika ukurasa wa 423 wa kitabu hiki Nahjul Balagha, pia tuna mtazamo tofauti juu ya kitabu hiki, lakini kwa sababu hiki ni chao na sisi tunanukuu yale ambayo yamo ndani ya vitabu vyao. Ndio kuna msemaji mmoja alisema, mtu mchape kwa fimbo yake bwana, kesho atakuogopa. Sasa hii mfimbo yao wenyewe. Katika vitu vya kuitazama wewe kama talibul ilmi ni haya maneno ya kuyahifadhi. Shanukuu sana mara nyingi, lakini pengine wengine hamjayasikia maneno haya. Ni pale aliposema, iliponukuliwa kwamba amesema Ali bin Abi Talib, imekuja wa min kitabin lahu alayhi salam ila Muawiya, tarjama fakra ya namba 245, lakini ukurasa wa 423 anasema na miongoni mwa barua zake alayhi salam kwa Muawiya. Ya inasemaje? Anasema innahu bayani alqaumu alladhina bay'u Aba Bakr wa Umar wa Uthman ala ma bay'uhum alayhi. Nitasoma maneno yote alafu nitafanya tarjama kipengele baada ya kimoja baada ya kingine. Falam yakun lishahidi an yakhtar wala lilghaibi an yarudda wa innama ash-shura lilmuhajirin wal ansar Fa in ijtama'u ala rajulin wa sammawhu imaman kana dhalika lillahi ridha. Fa in kharaja an amrihim kharijun bita'nin aw bid'atin radduhu ila ma kharaja minhu. Fa in aba qataluhu ala ittiba'ihi ghayra sabili almu'minin wa wallahu Allahu ma tawalla. Ali bin Abi Talib anamwandikia barua Muawiya kwa sababu kulitokea uhasama baina yao. Humu ndani pia umeelezwa sababu ya uhasama, lakini tubaki kwenye barua. Anasema innahu bay'ani alqaumu alladhina bay'u Aba Bakr wa Umara wa Uthman. Tarjama yake alivyosema, wamenipa kiapo cha utiifu watu waliompa kiapo cha utiifu Abu Bakr, Umar na Uthman, ala ma bay'uhum alayhi, juu ya misingi ile ile, juu ya misingi ile ile. Falam yakun lishahidi an yakhtar, haikuwa kwa aliyehadhir kuwa na khiyari ya kuchagua, wala lilghaibi an yarud, wala aliyeghaibu kukataa. Yani wale waliohudhuria pale hakuna sema mimi sitaki bwana, au mtu ambaye hakuwepo siku hiyo akasema bwana mimi kwa sababu sikuwepo simtambui huyo. Haikutokea hivyo. Kisha Ali anamwambia Muawiya, wa innama shura lilmuhajirin wal ansar, bali shura ni ya muhajirina na maansar. Fa in ijtama'u ala rajulin wasammauhu imama, wakiafikiana juu ya mtu na wakimwita imamu, kana dhalika lillahi ridha, hilo linakuwa limeridhiwa na Mwenyezi Mungu. Anaendelea, fa in kharaja an amrihim kharijun bitanin, endapo atatoka nje ya amri yao mtokaji yoyote kwa kuasi, au bid'atin, au kwa bid'a ni kuzua katika mabano, radduhu ila ma kharaja minhu, basi watamrejesha alikotoka. Fa in aba, akikataa, qataluhu, watampiga vita, ala ittibaihi ghaira sabili almu'minin, kwa kufuata kwake njia isiyokuwa ya waumini. Wawallahu Allahu ma tawalla, na Mwenyezi Mungu atamrudisha na kumweka alikotoka. Kwa hiyo haya ndio maneno yaliyozungumzwa na Ali bin Abi Talib. Barua hiyo imekwenda kwa Muawiya. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu akimwandikia Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu. Sasa kauli hii kama utaitazama tu alafu itakuwa imekwisha, pengine usipate, pamoja na kwamba hutatafakari sana, lakini utaona namna inavyojieleza. Labda kama huna ufahamu wa sawa sawa, unaweza ukasoma ukaipuuza kwa maneno tu, lakini hakika hasa ni kitanzi cha shaba kinachowanyonga kila siku. Hapa hapana namna ya kufurukuta. Lakini wao wenyewe wanasema Ali bin Abi Talib akasema maneno yale kwa takia tu, takia, kwa anaficha, anakwenda kwa mujibu wa logic yake tu, kwa mantiki ya Muawiya vile alivyo. Lakini ukiangalia mauqifu ilivyo, si mauqifu ya kwenda na watu kufanyia mudarati watu au kufanyia mudaha na watu wala mujamala, si mauqifu hiyo. Ilikuwa ni mauqifu ya kubainisha msimamo kwamba yeye ni nani, na kweli amebainisha msimamo huo kwamba mimi walinipa bai'a mimi ndio wale wale walimpa bai'a, yani waliokula kiapo cha utiifu kwa Abu Bakar na Umar na Uthman, hao hao, na ndivyo ilivyokuwa. Tena juu ya misingi ile ile, hakuna misingi mingine kwamba wewe tukupa bai'a lakini ufuate sera za fulani na fulani, usifuate mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. La, yote iliyotajwa ni kadhib, lakini anatuthibitishia kwamba wale waliompa bai'a hawakumshurutisha jambo lolote katika mambo ya kilimwengu, kwamba fanya hivi fanya lile, au mambo ya kubadilisha dini kwamba hapa weka hivi na hapa weka vile.
Pale toa pale, yule mweke huku na huyu mweke huku. La, hakupewa masharti. Alichaguliwa juu ya misingi ile ile ya dini, na watu hawakuwa na khiari juu ya jambo hilo. Watu wote walikubaliana na hali hiyo. Lakini akazungumza jambo kubwa kabisa, akasema kwa hakika mambo yalivyo, hakika hapana vingine, shura ni ya muhajirina na ansar ndiyo inayozingatiwa. Muhajiruna na ansar wanapolisema jambo kwamba jambo hili liko hivi, kwa maana ya kwamba huyu ndiye khalifa au huyu hatumtaki, wao wakishasema namna hiyo, basi wakimuita mtu huyo ni imamu, atakuwa imamu, kwamba huyu ndio imamu wetu, kiongozi wetu. Sasa maneno haya yanaonyesha ya kwamba hakuna andiko la wazi lililokuja kuainisha watawala. Vipi kuwe na shura wakati tayari mshawekewa? Hivi tunaweza kukaa shura tukafikiria, je, adhuhuri tuswali rakaa ngapi? Muhajiruna na Ansari wakae shura wapange kwamba sisi tunaona kwamba adhuhuri sasa tuiswali rakaa 8 au 6 au tuiswali rakaa 5. Yawezekana hiyo? Ni jambo lisilowezekana, kwa sababu tayari lishatajwa kwamba adhuhuri ni rakaa 4. Watu wanapokuwa katika hadhar safarini, wameruhusiwa watu kukusuru wakaiswali rakaa 2. Al-asri kadhalika rakaa 4. Safarini imeruhusiwa kuswali rakaa 2, bali wengine wanasema ni wajibu kufanya hivyo. Kwa hiyo hakuna shura hapo, kwa sababu ni jambo lishatajwa. Hakuna shura katika kubadilisha misingi madhubuti ya dini, shawekwa hivyo. Kwa hiyo jambo hili kwa kuwa halikutajwa kuainishwa, limewekwa katika misingi ya shura, watu kushauriana, na ndio maana Mtume swalla salam hakutaja wala Qur'ani haikutaja. Qur'ani imetutajia mitume, Qur'ani imetutajia mambo mengi mengi, bali imetutajia mambo mpaka masala ya talaka, masala ya idda, masala ya haidh, yote yametajwa katika Qur'ani na taratibu zake. Lakini suala la kwamba nani atakayetawala baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani haijasema, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulisema hilo, na yeye amefikisha ujumbe. Mtasema hadithi ya Ghadir Khum, maelezo yake alhamdulillah tushaikutoa na tutayatoa mara nyingine. Utaona kwamba hayako hivyo kabisa. Kwa hiyo utaratibu waliofuata masahaba wa kushauriana pale wanapoona washauriane, na mara nyingine kuteua tu, wewe utakuwa basi hawa baada yangu mimi fulani atatawala, yawa hivi. Kadhalika watu kukaa kushauriana, mimi nachagua watu kadha wa kadha, nyinyi hebu mtazameni mmoja katika nyinyi awe khalifa, sawa. Lakini jambo litarudishwa kwa Waislamu, wale watu wazima, watu wenye kuendesha mambo, ahlu shura watapewa, watalitazama jambo hilo, likikubalika litapita. Hivi ndivyo ilivyokuwa utaratibu, walillahi alhamdu, na Uislamu ukapata maendeleo makubwa katika wakati wao. Fitna zikaja kutokea baadaye na baadaye, na kila siku zinavyosogea mbele mambo mengi yanajitokeza na fitna zinajitokeza, na haya yote ameyatabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yatatokea. Mambo ya izza na utukufu na heshima ameyatabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, yametokea. Mambo ya dhaifu na dhulli kwa Waislamu, kuna asbabu zimetajwa kwamba zikitokea mambo fulani yatatokea, na kweli yametokea. Lakini utaratibu wa kiuongozi ni kama anavyosema Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, innama wa innama ash-shura lilmuhajirina wal ansar fa in ijtama'u ala rajulin wa sammawhu imama kana dhalika lillahi ridha. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu historia pia inaonyesha namna hiyo, na afikia na maneno haya yanafikia na Qur'ani.
Yanayafikiana sunna sahihi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa yeyote atakayetoka nje ya utaratibu huo kwa sababu ya tuhuma au kwa sababu ya bid'a, kwa hiyo yule anayekataa maneno haya pia ataingia katika mtiririko huo. Kitabu hiki Nahjul Balagha ni kitabu ambacho wao wanakiamini kwamba katika vitabu vilivyo sahihi zaidi, na wakakizungumza kwa kukisifu sana kitabu hiki. Leo sitaeleza hilo kwa sababu nafika mwisho wa darasa yangu, isipokuwa nataka mfahamu kwamba kitabu hiki kina makana na nafasi kubwa inda alqaum, lakini maa alasaf kitabu hiki kimeandikwa zaidi ya miaka 300 baada ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Huyo alikikusanya alikuja miaka zaidi ya 300 tangu Ali bin Abi Talib kuwa ashafariki. Sharifu Radhi alifariki, alikuja baada ya kuwa miaka 300 ishapita. Yani hata zama zile za maimamu wao wale pia tayari washaisha. Lakini amekiandika bila ya sanadi yoyote. Hakuna sanadi. Ni mtu tu kukusanya hapa, kusanya pale, sanadi yako iko wapi? Hana. Kwa hiyo ndio maana kuna hutuba nyingi na makala nyingi zilizomo ndani ya kitabu hiki utakuta ni za uongo, za kutunga, na sehemu nyingine wameongeza maneno, sehemu nyingine wamepunguza. Basi ala kuli hali kakusanya kusanya tu habari bila ya kuleta utaratibu wa kunukuu habari. Hiki ndicho ambacho kimejitokeza kwenye kitabu hiki. Kwa hiyo kwa yule anayetazama pengine anacho, basi atizame tu kwa ilzamu al-khasm au al-khasim, kumlazimisha hasimu, lakini kwa kutegemea kwamba ndio maneno ya sawa, hilo hakuna, mpaka atafiti arudi kwenye habari nyingine. Kwa hiyo kama zile khutba ile al-khutba ash-shaqshaqiyya kadhib, haina sanad, sababu maana kitabu hiki kimoja kuna maneno mengi yanapingana, gongana. Moja katika ile khutba ash-shaqshaqiyya iko kinyume kabisa na mwelekeo wa kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na siku nyingine inshallah tutakuja kuisoma hiyo khutba inaitwa ash-shaqshaqiyya, alafu tutakuja kuitazama matni yake kadhalika na sanidi zake, namna kilivyokuwa kinyume khutba hiyo. Kwa hiyo hizi ni katika shawahid au miongoni mwa hujja na dalili za nje ya hadithi tuliyoisoma, bali maneno haya tuliyotangulia kuyasoma sasa hivi kutoka kwenye kitabu Nahjul Balagha cha Ash-Sharif Ar-Radhi ni ushahidi wa nje wa kujitosheleza katika kila hujja inayoletwa katika hadithi au ayat wanazozitumia, kwa sababu pia wanatumia aya. Tunaweza kutumia aya tu kwa malengo yake akapotosha, kama wanavyofanya makadiani na wengine. Mtu akatumia aya mahali sipake, akatumia aya mahali pasipohusika, mahali sipaki kabisa, kwamba hii kadha wa kadha, kama wanavyotumia alquraniyun, watu wanajinasibisha Quraniyun wa hum zanadiqa, kwa na wao wafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo maneno niliyotangulia kuyasoma juu ya suala la uimamu na khilafa ni kwamba inakuwa ni hujja ya kuvunja kila hadithi itakayoletwa juu ya suala la ukhalifa, kwamba hakuna nas, masala yanakwenda kwa shura. Hiyo ni moja katika njia ya kupatikana imam. Mtu asijakalazimisha kwamba mbona fulani amechaguliwa bila ya shura. Moja katika utaratibu wanaotumia ahli sunna wal jamaa ni ashura. Huo ni utaratibu moja katika utaratibu, na nyinginezo zitakazokuwa tutazitaja insha Allah mara nyingine. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapa. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.